Beki wa pembeni wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Lomalisa amethibitisha kwamba bado anahitaji kusalia ndani ya kikosi cha Yanga kuendelea kuwapa huduma, ingawa mpaka sasa klabu hiyo haijamfuata kuweza kujadili ni kwa namna gani wana uwezo wa kusaini mkataba mpya ili mchezaji huyo aendelee kutoa huduma ndani ya kikosi hicho. Sasa Joyce Lomalisa anaingia mashaka, huenda kama bado akaendelea kuwa ni mchezaji mwenye huduma ndani ya kikosi hicho, ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya kutamatika mkataba hao wao Juni mwaka huu, ambapo Lomalisa mpaka sasa anadhani huenda ikawa ndio mwisho wa yeye kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga, na amesema kwamba kama kuna timu inahitaji huduma yake basi wanaweza wakawasiliana na meneja wake ambaye anapatikana nchini Angola ili kuweza kujua ni kwa namna gani wanaweza kufanya biashara ili mchezaji huyo aweze kupata timu katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2024 2025. Mpaka sasa hana matumaini ndani ya kikosi cha Yanga kama bado anahitajika, ikiwa siku chache zilizopita tunalithibitisha kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi alithibitisha kwamba anatoa orodha ya wachezaji ambao wanawahitaji kuelekea msimu mpya wa mashindano 2024 2025. Sasa Lomalisa anadhani kwamba huenda jina lake alipo, ndio maana mpaka sasa hajasainishwa mkataba ama hajaitwa mezani kwa ajili ya mazungumzo, ukizingatia kuna baadhi ya wachezaji kama akina Azizi Stefani Ki tayari wamekwisha kusaini mikataba yao mipya kuweza kuwatumikia Yanga, lakini pia kuna wachezaji wengine wengi ambao tayari wamekwisha kuitwa mezani kwa ajili ya kufanya mazungumzo, kama mchezaji kama Mwamnyeto inasemekana tayari Yanga wapo naye mezani. Wachezaji wengi wapo mezani wanafanya mazungumzo, lakini anaona kwa upande wake yeye timu haimuiti. Sasa nadhani kwamba huenda huduma yake ndani ya kikosi hicho ikawa imefika tamati, na ukizingatia kwamba mchezaji kama Joyce Lomalisa ni mchezaji ambaye ni chaguo la kwanza la mwalimu Miguel Gamondi ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwa akitumika sana kwenye michezo muhimu, michezo maalum ambayo Yanga wanakuwa wakihitaji matokeo, basi unakuta mwalimu Miguel Gamondi anachagua kuanza na mchezaji Joyce Lomalisa. Sasa utashangaa ni kwa nini Yanga hawahitaji kumuongezea mkataba ama mpaka saizi Yanga hawajamuongezea mkataba, hawatishiki kwamba huenda watu wakamfuata waweze kufanya naye pre-contract, afu ikaja ikawa shida tena kwao wakihitaji mkataba naye. Sasa vitu kama hivi vinampa mashaka Lomalisa, akivifikiria anasema hawa Yanga hawanifikiri fikiri mimi naweza nikasaini mkataba wa awali afu mwisho wa siku ikaja ikawa shida. Wanisainishe tu mkataba wangu mimi nikae nao. Sasa anapoona hivi basi anaingiwa na ubaridi na mashaka kwamba huenda nikawa sihitajiki ndani ya kikosi kipya cha Yanga cha 2024 2025, hivyo nianze kujitangaza mapema, nianze kutafuta nafasi mapema ili kusudi msimu mpya wa mashindano nisiweze kukaa mpweke, nisiweze kukaa kinyonge, sina timu. Kwa maana afya ya mchezaji ni kupata mechi, afya ya mchezaji ni kucheza, afya ya mchezaji ni kuwa na timu, na tena sio timu yenye ushindani. Ukizingatia mchezaji kama Joyce Lomalisa anatoka kwenye kikosi cha Yanga, kikosi ambacho ni bora mpaka sasa barani Afrika, unaweza ukazungumza hivyo, kikosi ambacho ukikitazama ni kikosi ambacho kina wachezaji quality players, anapata nafasi ya kwanza. Sasa ikipita msimu asipate timu, kama Yanga asipoamua kumsainisha mkataba mpya, na yeye akawa watu wakawa wanahofia kwamba huenda na mkataba ndani ya Yanga asimsainishe mkataba mpya, ikafika kipindi muda wa usajili Yanga wamepita hivi, madirisha yamefungwa usajili, yeye anakaa bila timu, unategemea atakuwa ni mchezaji wa aina gani? Na ukizingatia amekuwa na quality sana, amecheza michezo back to back, michezo mingi na ndani ya kikosi cha Yanga, kikosi ambacho ni bora, anaona kwamba huenda ndani ya kikosi cha Yanga akawa hahitajiki, na hivyo ameamua tu kutoa tahadhari ama kutoa taarifa kwa zile timu ambazo zinaweza kuwa zinahitaji huduma yake, basi wanaweza akawasiliana na meneja wake ambaye kwa hivi sasa yupo kule Angola, ili kuweza kujua ni kwa namna gani wanaweza akasaini mkataba mpya, na mwisho wa siku yeye aweze kupata timu ambayo inaweza ikawa ina mchango ama ikawa ina ushindani mkubwa, ili yeye aendelee kukuza kiwango chake. Haiwezekani mchezaji kama huyu akakaa bila timu. Mchezaji kama huyu ambaye amekuwa amecheza kwenye kikosi bora kama cha Yanga amepata nafasi afu ipite msimu hana timu. Na hii inaweza ikawa inakupa picha ni kwa namna gani kama Yanga kweli wakawa hawana uhitaji na Mchezaji Joyce Lomalisa, mchezaji ambaye ni first 11, basi unaweza ukapata picha ni kwa namna gani kikosi cha Yanga msimu ujao kimejipanga kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi hicho. Hawahitaji kuwa na ubora huu. Niliwahi kuwa nukuu siku moja wakisema mwanzoni mwa msimu huu kwamba Yanga msimu uliopita ilikuwa bora, lakini Yanga msimu huu ni zaidi, yani ni bora zaidi. Wengi walibeza, wengi walizani kwamba huenda ikawa ni story tu, zinaweza zikawa ni siasa, lakini kwa kubeza kwao nadhani kila mtu hivi sasa anaweza akawa ni shuhuda wa kile ambacho kinaendelea kutokea. Kila mtu anaweza akawa anathibitisha kweli Yanga msimu huu ni bora. Walikuwa wakisema kwamba kocha Miguel Gamondi anaweza akafeli, kwamba walikuwa wanaamini kwamba kocha bora ni Nabi, hakuna kocha bora anaweza akatokea akaifundisha Yanga kumzidi Nasreddine Nabi, kumzidi Nasreddine Nabi. Lakini ametokea Miguel Gamondi, amefanya vizuri kimataifa, amewapa mafanikio ambayo zaidi ya miaka 25 hakuwahi kuyafikia, kuingia robo finali CAF Champions League. Wameingia msimu huu, amewapa mafanikio mengi. Wanawania hivi sasa kuchukua kombe la ligi kuu, lakini pia wapo CRDB Bank Federation Cup, huko nako wanaendelea kufanya vizuri, hatua ya nusu finali hivi sasa. Unaweza ukasema kitu gani Yanga hawajakitimiza mpaka sasa hivi? Hakuna. Ndani ya kocha wao Miguel Gamondi, Yanga wana ubora. Kama msimu ujao wanataka kupunguza wachezaji ambao wamekuwa wakianza first 11, basi unaweza ukapima tu ni kwa namna gani wamejipanga kuwa na kikosi bora kuzidi hiki kilichopo hivi sasa. Huu bora waliopo nao wanawapunguza wachezaji wa first 11. Unaweza ukashangaa ni kwa namna gani timu inaweza ikafanya kitu kama hichi. Ni vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa timu ambazo zinakuwa zina malengo ya kuendelea, timu ambazo zinaweza zikawa zina ile chachu ya kutaka kufika mbali zaidi. Na hii napenda lingekuwa funzo kwa vilabu vingi vya Tanzania viweze kujifunza kwa Yanga. Anaenda kupunguza wachezaji wa first 11. Just imagine mchezaji wa first 11 miaka yote na sehemu zote huwa anaheshimiwa, lakini ndani ya kikosi cha Yanga mpaka sasa hizi mchezaji wa first 11 hana uhakika wa nafasi kama anaweza akawa sehemu ya kikosi hicho msimu ujao. Unaweza ukashangaa, lakini ndo hali halisi ilivyo, na mpaka sasa hivi mchezaji kathibitisha jambo hili. Linatupa sababu ya kuamini kwamba kikosi cha Yanga msimu ujao kinaweza ikawa ni bora zaidi ya hapa. Kumbuka msimu uliopita waliondokewa na mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, top scorer wa timu, alikuwa akifunga mabao, mchezaji bora, mfungaji bora wa ligi kuu, mfungaji bora wa club, lakini aliondoka. Wamekuja wame back up, wamekuja wamefanya vizuri msimu huu, wamefunga magoli mengi kuzidi msimu uliopita na vitu vingine kama hivyo. Hii ndo Yanga na huu ndo mpira ambao tunautaka timu za Tanzania ziucheze, na huu ndo mpira ambao tunataka Afrika iwe nao, na tunataka ushindani wa namna hii utokee Tanzania. Yaani timu zinazofanya ushindani barani Afrika basi zitokee Tanzania, na sehemu pekee ya kujifunza ni vitu kama hivi vinavyofanywa na klabu ya soka ya Yanga. Hii ni Mbayu TV na mimi ni David Edward, na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupatiwa taarifa pale zinapotokea. Uwe na muda mwema na wakati mwema.